Anatoa nyimbo hata zisomeki, ameroa sijui nini. Anatoa nyimbo hata zisomeki, ameroa sijui nini.
Nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini ulizike. Eh baba, Esman Dojo hapa, au sio? Naangalia PTV online. Nak nak, usiondoke hapo. Eh baba.
Niliumia sana. Niliumia sana. Taarifa niliziona kwenye akaunti ya Baba Levo. Alipost Baba Levo kwamba da, tutakuunga mkono. Achana naye tu huyo boya. Kilandage huyo. Umeona? Kweli Harmonize kazingua. Yaani ametuboa kinoma.
Unadhani labda mwanamuziki Harmonize vitu gani ambavyo vinamfanya mpaka anawaondoa wasanii kienyeji kama hivi?
Yule mwanamke Kajala ndo anomfanya Harmonize anachukua maamuzi ambayo hata hayastahiki.
Harmonize ameshafikia viwango vya kusimamia wasanii?
Bado hajafikia viwango. Bado hajafikia viwango. Yaani kuna watu wanatakiwa ishi nao tu kama wana. Yaani bado hajafikia kiwango cha kusimamia wasanii kwamba yeye amewaajiri watu hawa hapa wasanii. Bado. Umeona? Yeye mwenyewe amekurupuka tu.
Nataka misifa nini?
Yaani anaforce vitu ambavyo haviwezi. Anataka alingane na watu ambao tayari wako mbali.
Mimi ndo Makonde mimi.
Anabadilisha majina kila siku, mara Tembo, mara Bakhresa, mara nani, wapi na wapi.
Majina mengi kazi hazionekani.
Majina mengi, kazi haionekani. Anatoa nyimbo hata hazisomeki, ameroa sijui nini. Anayumba.
Na Harmonize anajiita yeye ni msanii namba 1. Call me Konde Boy number 1.
Au wapi? Kuna wasanii hapa. Kuna wasanii wadogo wadogo tu kabla hata hatujapanda juu ambao yeye wanamzidi. Umeona? Kuna wasanii wakitoa ngoma ukisikiliza unajua huyu mtu.
Na wala sio Harmonize.
Halafu msanii hajitangazi, mangoma yake ndio yanayomtangaza. Sio unasimama unajiita wewe namba 1. Sisi mashabiki tunatakiwa tukuite wewe namba ngapi?
Sio kujitunisha tu.
Sio kujitunisha wewe, oh mimi namba gani sijui mimi Tembo namba 1, wapi na wapi? Kuna watu wakitoa mangoma yao na wamesizi tu hawaongei wala nini.
Wanachiri tu.
Sisi mashabiki sasa tunajua kwamba da yule mwana yule mwenyewe yuko vizuri.
Yuko vizuri huyu.
Si ndio tunajua kwamba fulani namba 1 kwa sababu wote sisi tunawasikiliza sisi huko.
Sawa. Harmonize alimchukua Anjella na akamwahidi kwamba atampeleka India kwa ajili ya matibabu, lakini hatujaona Harmonize akimpeleka mwanadada India kumtibia ule mguu. Zile ahadi ambazo Harmonize alimwahidi mwanadada hazijatimia.
Hazijatimia kweli. Alikuwa anazungumzia hata Baba Levo juzi kwamba da tutakuunga mkono India utaenda tu. Huyo Kilandage achana naye kaishiwa huyo. Kweli nani Harmonize ameishiwa. Kama hajaishiwa Kajala. Kajala anamuendesha sana. Yeye atamtoa hata kwenye reli. Atajikuta kwenye mziki anaishiwa, yuko busy na yule mzee yule bibi Kajala yule. Mbibi mwenyewe yule anampotezea muda tu yule. Angetafuta mtu yani ile size yake akapata hata mtoto.
Kwa hiyo mwanamama Kajala ndo anamfelisha Harmonize.
Asilimia kama 90 au 70 na Kajala anamfelisha sana Harmonize.
We.
Kwa sababu kabla hayupo na Kajala alikuwa anatoa ngoma. Alikuwa anatoa ngoma nyingi tu hapa. Lakini sasa hivi kila akitoa ngoma ni ya kumsifia Kajala. Ngoma anazozitoa Harmonize tunasikiliza sisi mashabiki, sio Kajala. Kajala ni mkeo tu, demu wako, leo kesho mtamwagana tena kama awali.
Anaimba ngoma anamtaja Kajala ndani yake.
Yaani ngoma zote anazozitoa lazima amsifie Kajala.
Sasa naimbiwa Kajala mashabiki.
Ndio tunashangaa kwamba sisi tunaosikiliza ngoma zake, tunaomfanya sisi apate hela yeye. Anajikuta anatuboa sasa. Yuko busy na Kajala wake. Anajipost sijui kama anamfanyia massage ndio nini. Sisi tunataka ngoma. Fanyeni wasanii wangapi wana mademu na uwezo kujua. Yeye kwenye kazi kazi, huku kwenye mapenzi mapenzi.
Anasema kwamba hawezi kumlipisha mwanadada Anjella. Yaani Anjella anaondoka bila kulipishwa hata senti moja.
Kwanza amemdhalilisha. Amemdhalilisha, yani amemshusha kiwango aonekane kama yani ni mtu wa kawaida, yani kama alikuwepo tu, yani kama mfagiaje, kama mpiga deki. Wakati ni msanii mkubwa yule.
Siwezi kumlipisha hata senti moja huyu.
Kwa nini kwanza huwezi kumlipisha na kwa nini aondoke kiboya kama hivi? Ameboa sana.
Kamuondoa kiboya sana.
Yaani amemuondoa kiboya, yani amemdhalilisha.
Dharau.
Anatangaza. Yaani ingefanyika hata hivyo basi kimya kimya. Sio kwenye media kama hivi mitandaoni, mitandao ya kijamii watu tunajua hiyo habari.
Unaweka wazi huyu mimi simlipishi.
Sasa simlipishi huyu aondoke tu free.
Sio kweli. Ameboa.
Yaani hii huenda hata familia imeumia sana.
Familia imeumia. Unamuondoshaje mtu kienyeji kama hivyo? Alafu kuna ahadi aliziahidi yeye mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Lazima zitimie. Umeona? Wewe muahidi mtu anaumwa. Bwana nitakupeleka India 1 2 3 fresh. Wakawa wanatoa mangoma safi kabisa. Mtu moyoni ashalizia kwamba hapa huenda hata tatizo langu likaisha, nimepata mtu wa kunipiga jeki. Jioni kama hivi nafikiri sasa hivi Anjella yeye anajisikiaje? Anajiuliza maswali mengi, nimekwama wapi? Umeona? Anakosa jibu.
Anjella kapotezewa muda mwingi sana.
Amepotezewa muda, huenda angeshapata mtu mwingine kabisa wa kumuokoa hilo tatizo mbali na muziki. Umeona? Kwa hiyo amemzalisha sana. Hata sisi ametuzalisha. Kwa sababu tushaamini kazi yao tayari.
Sawa. Anjella ameondoka pale, hivi ana gari kweli?
Anjella hana gari.
Hana gari.
Hana gari.
Ameondoka mikono mitupu.
Ameondoka mikono mitupu pale. Yaani hana chochote tu kiufupi. Alivyokuja ndivyo alivyoondoka.
Hii ni hatari sana.
Amezingua sana Harmonize.
Tu, yani watu wanajifunza kitu gani baada ya Harmonize kufanya jambo hili kwa Anjella?
Mimi ninachowashauri watu, sio wasanii wa kike tu, hata wa kiume. Nataka wanapoona vitu kama hivi hapa, iwe kama mitihani. Kwamba unapokuwa kwa mtu, akili yako isiwe ya kukaa kwa mtu milele. Uwe na advantage kwamba leo kesho nikitoka hapa na 1 2 3.
Kwamba watu waingie mguu nje mguu ndani.
Mguu nje mguu ndani. Ukiwa kwa mtu na uwe na akili ya kujiongeza kwamba hapa kwa mtu hapa muda wote kinaweza ikanuka, nitakuwa wapi kesho?
Kwa hiyo huenda Harmonize akawa amejipunguzia baadhi ya vitu, kwa sababu mwanamuziki unapokuwa na mambo mabaya kuna vitu vinapungua.
Amejipunguzia baadhi ya vitu pale.
Kwa hiyo huenda hata
kwa sababu ni maamuzi aliyochukua yeye mwenyewe na kusindikizwa na yule mwanamke yule Kajala. Anaona kama yupo sahihi, lakini baadaye tutakuja kuona kwamba da, hapa niliferi, hapa nilibugi.
Kwa hiyo huenda hata mashabiki wengine wakaondoka ama wakajiondoa kwa Harmonize.
Huenda wakaondoka. Wa kwanza mimi hapa.
Umeondoka kwa Harmonize.
Mimi nimeondoka kwa Harmonize kwa sababu anazingua. Hivi karibuni ametoa ngoma gani inayotufurahisha sisi? Umeona? Hivi karibuni hajatoa ngoma ambazo zinatufurahisha sisi mashabiki. Anatoa ngoma zake yeye na Kajala 1 2 3. Toa ngoma zinazowapa hamasa mashabiki wasema da, mwanetu kweli tunamuunga mkono. Anazingua. Kuna kipindi fulani hivi alikuwa anatoa mangoma, kipindi kile ametoa Konde Boy Jeshi, tunasema yeah, safi. Anatoa mangoma kweli, yani unasikia hata mzuka kwa unasikiliza ngoma. Lakini sasa hivi anazingua. Yule mwanamke sijui nini, yani amempa mweneja sijui nini. Da, yani amemwona kama Mungu wake wa pili.
Ati?
Amemwona kama Mungu wake wa pili yule mwanamke. Mpaka dini yupo tayari kubadilisha Harmonize. Anazingua.
Sawa, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu mwanadada Anjella kuondolewa mikononi mwa Harmonize, lakini pia umezungumza kwa uchungu sana kwamba ni jinsi gani umeumia pale ambapo Harmonize amemuondoa mwanadada Anjella pale kwenye lebo yake ya Konde Gang. Ningependa umpe neno moja mwanadada Anjella kwa sababu sasa hivi ameondoka mikononi mwa Harmonize. Anjella huko anakoenda afanye kitu gani ama abadilishe kitu gani?
Anjella huko anakoenda kwanza asivunjike moyo, ajiamini. Ajione kwamba yeye anaweza. Umeona? Hiyo nafasi aliyokuwepo nayo huenda akaenda kupata nyingine inayozidi hata ile pale. Umeona? Yaani ajione alikuwa kwa mtu wa kawaida tu. Umeona? Asionekane, asijione kama da nilikuwa sehemu kubwa kweli afu nimeshuka kweli. Nitapata 1 2 3 nitapata maisha leo kesho. Yaani ajione tu fresh, asiwe na stress wala nini.
Anjella huyo.
Anjella huyo.
Asiwe na stress.
Asiwe na stress, asiwe na msongo wa mawazo. Atoe mangoma
Bwana pamoja sana.
Baridi.
Sasa labda kwa faida ya watazamaji, jina nani?
Naitwa Amos Bernard Kabwe.
Nikupe nini mpenzi? Nikupe nini ulizike? Baba, Esman Dojo hapa au sio? Naangalia PTV online. Nak nak, usiondoke hapo. Baba.